Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans leo wameweza kufanya kile kitu ambacho mashabiki wengi wa klabu hiyo walikuwa wanakisubiri. Baada ya siku ya leo kuzindua kampeni yao ya Twenzetu kwenye Mabadiliko, ambapo Dr. Mshindo Msolla ameweza kuzungumzia hilo swala. Ujue klabu ya Dar es Salaam Africans ilikuwa haina mwekezaji, mpaka sasa hivi haina mwekezaji klabu ya Yanga. Yanga inasimamiwa na wananchi kama wao wanavyosema. Pia kuna wadhamini ambao kidogo kuna fedha wanaziingiza kama SportPesa. Tumewaona GSM ambao ni ndio wauzaji wa jezi waliingia mkataba na klabu ya Dar es Salaam Africans. Yanga wanapata fedha, lakini walikuwa hawana mwekezaji. Tumeona kwa upande wa Simba Sports Club, hawa ni wapinzani wa klabu ya Dar es Salaam Africans, wao walishaingia kwenye mabadiliko. Tuliona Mo Dewji aliweza kufanya mabadiliko kunako klabu ya Simba na kuweza kupata asilimia fulani kwenye kuwekeza, ambapo pia alitoa zile bilioni 20, na tumeona tangu Simba Sports Club iingie kwenye mabadiliko tumeona inafanya usajili ulio bora. Tumeona hakuna makando makando kwenye upande wa wachezaji. Sasa hata Dar es Salaam Africans nao wanajitahidi sasa baada ya kuzindua hiyo. Labda kwanza nikupe taarifa hii, alafu mwishoni baada ya kumaliza hapa utamsikia kile ambacho amezungumza Dr. Mshindo Msolla. Mwenyekiti wa Dar es Salaam Africans Dr. Mshindo Msolla leo amezindua kampeni ya kuelekea uzinduzi wa mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao utakuwa chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya kimfumo, ambayo kamati hiyo inasimamiwa na mwanasheria ndugu Alex Mgongorwa. Mchakato wote wa mabadiliko ya kimfumo utasimamiwa na kufadhiliwa na mdhamini wa klabu ya Dar es Salaam Africans chapa ya GSM, ukiwa na kauli mbiu ya twenzetu kwenye mabadiliko. Huu ukiwa ni mwanzo halisi wa kuelekea kuweka sahihi makubaliano hayo ambayo ndiyo itakuwa muda rasmi wa mchakato huo wa mabadiliko kuanza. Hebu msikie Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Dar es Salaam Africans, kwa kile ambacho amezungumza.
Naitwa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Moja ya dhamira yangu wakati nagombea uongozi ilikuwa ni swala la kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu. Sasa nadhani ndoto hii inaelekea kukamilika. Ombi langu kwa wanachama na wapenzi wa Yanga, tuwe kitu kimoja, tuungane na uongozi, tuungane na wadhamini ili tuweze kufanikisha hilo. Twende pamoja, Yanga lazima ifanikiwe. Young Africans Sports Club, twenzetu kwenye mabadiliko.